Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Abel Isaya.
Abel Isaya.
Ndio.
Mbona majina mawili? Nataka nisikie ile jingine.
Kwa majina naitwa Abel Isaya Sadira.
Sadira hiyo.
Sadila.
Yeah.
Abel Isaya Sadira. We ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Arusha.
Okay.
Ni mkoa wa Arusha ila kwetu ni Longido.
Ndio.
Yeah.
Kule kwa Pomakonda.
Unatoka Longido.
Ndio, Longido.
Manake ni Masai sasa.
Yeah, ni Masai. Kwa
Hivyo Masai siku hizi wanavaa miwani. Unajua? Cheki Masai kavaa miwani hapo katulia.
Maendeleo.
Hivi Abeli umetoboa masikio?
Mapinduzi.
Hapana, sijatoboa masikio.
Kwa nini hujatoboa masikio ni Masai?
Okay, ni tayari nilishakuta tayari globalization isha take over kwenye jamii ya Kimasai. Kwa hiyo sikuweza kutoboa masikio
Hivi zamani kwa nini ulikuwa unatoboa masikio wa Masai?
Aha.
kwa sababu ni mila na desturi zao.
Yes. Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hem, tufahamu kwanza story yako, ulizaliwa wapi, ilikuwaje harakati zako za shule mpaka kuanza kujua kwamba kuna globalization ipo na vitu kama hivyo na mpaka hapo ulipofikia. Tuanzie huku nyuma, utatukimbiza kidogo afu tutawahi kuanzia kwenye story yetu inapoanzia.
Okay. Mimi nimesoma shule ya msingi Ketumbeine, ndo nyumbani kabisa.
Wapi hapo?
Ketumbeine.
Tu.
Kitumbini.
Kitumbeine.
Kitumbeine.
Kitumbeni.
Kiko Longido huko kijijini huko.
Unasikia majina hayo Vedasto?
Ishi hapo hapo. Usiende mbali.
Ukitamka vibaya TCRA wana wewe.
Ehe. Sawa,
Ehe.
Yes. Nilisoma shule hiyo ya Ketumbeine, shule ya msingi mpaka darasa la 7.
Okay.
Nikamaliza darasa la 7, nikaingia form 1 mpaka form 4 pale pale, kwa sababu tayari kulikuwa kuna shule tayari ya sekondari ambayo ilitengenezwa pale. Kwa hiyo nilisoma pia pale pale mpaka form 4.
Okay.
Ya, nilivyomaliza pale ndo harakati zangu za mjini zikaanza.
Kwa hiyo ulipomaliza form 4, ulifaulu au kwa namna ilitokea ukaona ngoja nianze harakati?
Mazingira mengine yalitokea.
Matokeo yalikuja wakati tayari harakati zangu za mjini nilishaanza nazo. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulianza harakati ukiwa shule.
hapana, baada ya kuhitimu shule sekondari ndo nikaanza harakati zangu za nini?
Za mtaani.
Za maisha, yani za maisha, ya.
Okay. Kwa maana ina maana kwamba pale mambo ya shule ndo yaliishia pale. Ukasema sasa mimi naanza harakati zangu za mtaani. Shule tena ndo basi tena.
Baada ya harakati zangu za baada ya masomo kumaliza kuhitimu form 4 nikaingia mtaani.
Mtaani.
Ya, kwa hiyo sikuwa na muda wa kupoteza. Baada ya kumaliza pale nikaingia mtaani kupambana.
Aha. Ndio?
Sawa.
Yeah.
Sasa Watanzania wanatamani kusikia story yako.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye sitamtaja jina, ila nilikuwa na rafiki yangu tangu shule ya msingi.
Ndio. Okay.
Tumetoka mbali, japo mimi niko darasa la kwanza, yeye yuko darasa la tatu. Alitangulia kumaliza shule. Baada ya kumaliza shule akaingia pale juu Ketumbeine sekondari kidogo, akaja akahama shule. Kwa hiyo ile miaka kama miaka 9 hivi hatukuonana.
Hamkuonana pale.
Mimi nilisoma pale, nilimisi, nikaingia sekondari, nikamaliza. Japo alivyo shule nyingine alihamia, alienda kuanza darasa ambayo yani kama tulikuja kumaliza wote shule, alienda kurudi nyuma.
Alirudi nyuma. Okay.
Kwa mimi namaliza form 4 na yeye ndo anaenda kumaliza form 4. Basi kwenye harakati za hapo baada ya kumaliza form 4 na kumaliza form 4, kabla mimi sijaondoka, kwani baada ya kumaliza form 4 kabla mimi sijaondoka 2015.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ya, mwaka wa uchaguzi.
2015, mwaka wa uchaguzi huo.
Ya, baada ya mwaka 2015 mshikaji naye alinitafuta.
Baada ya mwaka umepita.
Huo baada naye kumaliza form 4 akanitafuta, akajua nipo nyumbani na anajua sasa hivi niko free kwa sababu nishamaliza masomo.
Okay.
Akanitafuta na alikuja hadi nyumbani, hakunikuta.
Okay. Lakini hapo hapo, kwa sababu mimi story yako naifahamu, natamani tungepata story kidogo ya wewe ulivyotoka shuleni ukarudi nyumbani kwa ajili ya masuala ya uchaguzi na visanga vilivyotokea pale kipindi cha uchaguzi na wewe hadi kuondoka home kabla ya kuja kwa mshikaji hapo.
Aha, ya wakati tuko form 4 tulikuwa sisi shule pale shuleni ni jirani na nyumbani.
Okay.
Tulipewa ruhusa kwenda nyumbani kupiga kura.
Ilikuwa ni mwaka 2015, mwaka wa uchaguzi.
Okay.
Tulienda kupiga kura. Baada ya kupiga kura kama kawaida wazee wanataka kujua, ehe, vijana vipi nyinyi mko chama gani? Da, mzee anauliza vipi wewe uko chama gani?
Wakauliza. Babako mzazi sasa.
Sasa hapo uruke usiseme hapo.
Babangu.
Yeah.
Wazee wanauliza wewe uko chama gani? Nikamwambia siwezi kusema ni kwamba niko chama gani. Maana kwamba tumekuja kupiga kura, tunapiga kura tukimaliza aliyepita sawa. Wazee wakaanza kunitilia mashaka, huyu kijana vipi huyu?
Wazee tuseme walikuwa ni chama X, alafu wewe chama Y.
Chama X. Yeah. Lakini haikuwa hivyo.
Kumbe walikuwa wanawaza tofauti.
Walikuwa wanawaza tofauti, lakini mimi sikuwa hivyo.
Okay.
Sema tu sikutaka.
Ulikuwa upande wao lakini.
Nilikuwa upande wao mpaka, ila hawajui kwamba mimi niko upande wao mpaka namaliza.
Ila walikuwa hawajui kama ni upande wao. Ila walihisi wewe upo chama kingine.
Walihisi mimi niko chama kingine.
Ikawaje?
Of course niliingia pale tukapiga kura. Uzuri basi, unajua Wamasai kuna wengi hawajasoma, kuna wale wazee nini. Nikamwambia kwa sababu mimi si ndo mjanja mjanja bana, nikamwambia bana kijana simama pale, wewe unaelekeza wazee. Sasa mzee anaona hii alama hii alama hii si anajua. Watu wengi wamedumbukiza dumbukiza pale, baadaye kura zimekuja tofauti. Kuja tofauti, nani akaja kwangu.
Okay.
Watu wanaanza kusema ni huyu, huyu ndo amefanya mambo yote haya, kwani alikuwa hivi.
Kwa wakaanza kudili na wewe.
Wakaanza kudili na mimi. Oh, wewe ndo umefanya hivi. Wewe ndo umefanya haya yote, ndo umefanya haya yote. Mwisho wa siku tukazinguana pale. Nikamwambia ondoka.
Kwa manake kilishinda chama Y badala ya chama X. Kwa hiyo wazee wakakulaumu wewe kwamba wewe ndio umesababisha chama Y kishinde.
Yes. Yes.
Da, pole sana.
Asante. Baada ya hapo nikaonekana kama vile mimi niko tofauti, msaliti.
Msaliti.
Basi bana, nikafukuzwa pale, nikaambiwa ondoka, hataki kukuona nini.
Wazee wa Kimasai hao wakakufukuza.
Basi wazee, kasema inshallah hamna neno. Nikaita bodaboda, nikaondoka, nikarudi shuleni.
Okay.
Uzuri ambao walikuwa wasimamizi wa kura ni walimu wangu mimi wa shuleni. Ile mada waliileta asembo, tumesimama.
Okay.
Bana poleni kwa uchaguzi umeenda salama, ila kuna wengine wamefukuzwa kwa ajili ya 1 2 3.
Wakaelezea.
Wakaelezea pale. Nikasema anyway hamna noma. Nikatoka pale, kama kawaida tukaingia zetu nini, maana ilikuwa imekaribia tupige pepa ili tuue kabisa tumalize skuli.
Okay.
Tukapiga pepa, tulipomaliza ndo harakati zangu zikaanza, nikanyanyua hapo hapo, maana sikurudigi nyumbani.
Yaani ulivyofukuzwa ile kurudi nyumbani hata mara moja.
Yes.
Kibati. Sasa ukaenda wapi mzee?
Kibati mimi. Okay. Ndo nilivyotoka pale nilienda mpaka Arusha mjini.
Okay.
Nilienda mpaka Arusha mjini. Nikakutana na pilika pilika nyingi sana za maisha.
Okay.
Kwa sababu nilipofika Arusha nilikuwa sielewi kwamba naanzia wapi.
Ulikuwa na ndugu Arusha?
Sikuwa na ndugu.
Ulifikia wapi?
Sikufikia popote.
Au kufikia popote. Sasa ulifikia wapi?
I say.
Nacheka sio tu kwamba sio kwamba ati nafurahia, lakini nimependa hilo jibu ambalo umelijibu.
Mwanangu.
Jibu fulani hivi linafurahisha kwa watu ambao wanaangalia kwa jicho la comedy, wanasema ni punch. Kwa hiyo hiyo punch kali sana. Kwa hiyo ulifikia wapi?
Mwanangu. I say, yani moyo unaenda spidi.
Masai mbona kwa hiyo unaenda speed wakati naamini wewe ni Moran.
Ngoja tumsikilize Nikiza. Yes, akufikia popote wakati huo amefikia Arusha mjini, ametokea shule.
Hakufikia popote, alitoka hapo hapo ulikuwa umetokea wapi?
Baada ya kumaliza skuli, shule.
Longido, umetoka Longido unaenda Arusha ambapo hakufikia sehemu yoyote.
Yes.
Okay.
Nilifika Arusha. Sasa baada ya kufika Arusha, sasa ndo yani katika akili yangu nilikuwa nawaza sasa naenda wapi? Yani ase kitu sichokijua kama usiku wa giza. Yani nilibaki kama niko kwenye giza nene.
Okay.
Naenda wapi? Sasa nikawa mtu wa kuzunguka, yani nipo tu barabarani. Nikawa nikikuta sehemu watu wamejazana jazana pale na mimi nakaa nao pale, imradi siku iende.
Okay.
Nilishuka stendi, nikashuka mpaka Mianzini.
Okay.
Nilifika Mianzini, kuna sheli moja iko kwa pembeni huku, ukishuka huku chini kama unaenda Ngaramtoni.
Nikashuka, nikaja nikakuta jamaa fulani hivi, ni si ni walinzi wale walikuwa na, hapana, sio Masai.
Ni Wamasai. Okay.
Japo sikuwauliza, ila ni majamaa tu nikakuta wanagonga kahawa pale.
Okay.
Basi na mimi nikakaa pale, nikagonga kahawa nao nini.
Ulikuwa na hela mfukoni?
Nilikuwa na hela, of course nilikuwa na hela.
Ah.
Basi na mimi nikakaa nikagonga kahawa pale, nikakaa nao mpaka asubuhi. Usingizi kalinipitia, nikabonya pale pale.
Kalala.
Kalala zangu pale. Kaamka pale, harakati zangu zikaanza, natafuta kazi. Kila sehemu nikienda, nilikuwa natafuta kazi yoyote ili mradi nianzie nayo maisha mjini.
Ulikuwa unatafuta kazi gani? Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia sehemu yoyote, nikiona nyumba nzuri nzuri yenye geti, naingia pale. Hata kama ulinzi, hata kazi yoyote, nilikuwa nasema mimi nikiipata tu fresh naruka nayo.
Hivi hapo hapo, kwa nini Masai mnaamini kwamba nyinyi kazi ya ulinzi mnaiweza sana?
Hatujiamini sisi. Nilipotoka pale nilienda mpaka Arusha mjini.
Okay.
Nilienda mpaka Arusha mjini, nikakutana na pilika pilika nyingi sana za maisha.
Okay.
Kwa sababu nilipofika Arusha nilikuwa sielewi kwamba naanzia wapi.
Ulikuwa na ndugu Arusha?
Sikuwa na ndugu.
Ulifikia wapi?
Sikufikia popote.
Au kufikia popote. Sasa ulifikia wapi?
I see.
Nacheka sio tu kwamba sio kwamba ati nafurahia, lakini nimependa hilo jibu ambalo umelijibu.
Mwanangu.
Jibu fulani hivi linafurahisha kwa watu ambao wanaangalia kwa jicho la comedy, wanasema ni punch. Kwa hiyo hiyo punch kali sana. Kwa hiyo ulifikia wapi?
Mwanangu. I see, yani moyo unaenda spidi.
Ah, Masai mbona kwa hiyo unaenda speed wakati naamini wewe ni Moran.
Ehe. Ngoja tumsikilize Nikiza. Yes, akufikia popote wakati huo amefikia Arusha mjini, ametokea shule.
Hakufikia popote, alitoka hapo hapo ulikuwa umetokea wapi?
Baada ya kumaliza skuli, shule.
Longido, umetoka Longido unaenda Arusha ambapo hakufikia sehemu yoyote.
Yes.
Okay.
Nilifika Arusha. Sasa baada ya kufika Arusha, sasa ndo yani katika akili yangu nilikuwa nawaza sana naenda wapi. Yani ase kitu sichokijua kama usiku wa giza. Yani nilibaki kama niko kwenye giza nene.
Okay.
Naenda wapi? Sasa nikawa mtu wa kuzunguka, yani nipo tu barabarani. Nikawa nikikuta sehemu watu wamejazana jazana pale na mimi nakaa nao pale, imradi siku iende.
Okay.
Nilishuka stendi, nikashuka mpaka Mianzini.
Okay.
Nilifika Mianzini, kuna sheli moja iko kwa pembeni huku, ukishuka huku chini kama unaenda Ngaramtoni. Nikashuka, nikaja nikakuta jamaa fulani hivi, ni si ni walinzi wale walikuwa na, hapana, sio Masai.
Ni Wamasai. Okay.
Japo sikuwauliza, ila ni majamaa tu nikakuta wanagonga kahawa pale.
Okay.
Basi na mimi nikakaa pale, nikagonga kahawa nao nini.
Ulikuwa na hela mfukoni?
Nilikuwa na hela, of course nilikuwa na hela.
Ah.
Basi na mimi nikakaa nikagonga kahawa pale, nikakaa nao mpaka asubuhi. Usingizi kalinipitia, nikabonya pale pale.
Kalala.
Kalala zangu pale. Kaamka pale, harakati zangu zikaanza, natafuta kazi. Kila sehemu nikienda, nilikuwa natafuta kazi yoyote ili mradi nianzie nayo maisha mjini.
Ulikuwa unatafuta kazi gani? Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia sehemu yoyote, nikiona nyumba nzuri nzuri yenye geti, naingia pale. Hata kama ulinzi, hata kazi yoyote, nilikuwa nasema mimi nikiipata tu fresh naruka nayo.
Hivi hapo hapo, kwa nini Masai mnaamini kwamba nyinyi kazi ya ulinzi mnaiweza sana?
Hatujiamini sisi.
Tunaanza kuzungusha vitu mtaani.
Ya, nilianza kuzungusha vitu. Nilipata kazi kwenye hiyo kampuni.
Okay, sogelea mic pia.
Ya. Nilipata kazi kwenye hiyo kampuni na pakulala ilikuwa ni pale pale.
Yes. Ndio.
Kuna hostel pale ya kulala. Ya, chakula mnapewa usiku, lakini
Vedasto umempata?
Naona kama bado anatumika au namsubiri.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Anatumika?
Nasubiri amalize kuongea na simu. Huyu mmoja wapo pia yeah, namba zipo nyingi, nitachagua nyingine.
Aha. Sawa. Mpe muda, akishindwa tunampigia mwingine.
Yeah. Sawa.
Tuendelee Abel. Tumeishia pale kwenye kuzungusha vitu.
yeah, of course. Nilipata kazi kwenye hiyo kampuni. Baadaye ya kupata kazi kwenye hiyo kampuni, Kuna hostel pa kulala kupo, lakini chakula cha mchana na chakula cha usiku inapatikana pale hostel na chai asubuhi, lakini vingine unajitegemea.
Mm. Okay. Mm.
Basi kule nikahaga kwamba mimi ninaenda nyumbani, lakini ule bwana mdogo nilimchana ukweli, nikamwambia bana, mimi nimepata kazi na ile kazi wanalipa shilingi 300,000.
Mm. Mm. Kwa unatoka kule kwa ule jamaa ambaye alikutafutia kazi ya 100,000 ambayo ulikuwa unalipwa 50,000, ukamwaga unaenda nyumbani, kumbe ni sehemu nyingine ambayo umepata kazi.
Yes. Ndio. Pale pale nilipata kazi kule kule kwingine ambaye hela yake ni shilingi 300,000.
Okay. Ndio.
Basi bana, mimi nikaingia mtaani nikazungusha zile bidhaa.
Mm. Mm.
Of course nilikuwa trainer mzuri sana kwa sababu nilikuwa kwenye kuongea nilikuwa vizuri. Yaani nilikuwa najulikana kama machinga kwa sababu nilikuwa nikipita, yani nikiamka asubuhi najua leo naenda territory gani.
Okay. Okay.
Naweza nikapanda gari nikaenda hadi Mererani,
Okay.
ambayo ukipokelewa pale kunakuwa kuna mwalimu.
Mm.
Ule mwalimu ambaye ni trainer anakuchukua kama wiki nzima.
Mm. Mm.
Anawapelekeni nyinyi, anaenda kuwafundisha jinsi ya kuuza zile bidhaa.
Okay.
Anawachukua, anawaelekeza huu ni mtaa fulani, huu mtaa fulani, huu mtaa fulani.
Mm.
Anawaelekeza jinsi ya kuuza.
Okay.
Kwa hiyo
Kwa muda tuliokuwa nao sasa hivi ni saa 11 dakika 34. Natamani najua mambo ni mengi sana, kuna vitu vingi sana. Tunatamani kusikia vile vitu konki. Unajua vitu konki ambavyo ulikutana navyo.
okay.
Kwa hiyo tu summarize part kama hizo za matrainer, za nini za nini. Nataka tusikie zile part ambazo wewe umeteseka, yani umepata shubha, umepata eti shubha. Ah, kwani nimekuja shubha tena jamani. Umepata maswaibu bwana, nilikuwa nataka kusema maswaibu. Umepata maswaibu umekutana nayo kwa sababu ikifika na dakika 45 itakuwa ni time ya DJ Kobo, alafu tutakuwa tumemaliza story hapo. Kwa hiyo natamani tu fast forward the story ili tuweze kuimaliza.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo, of course ile kampuni ile kitatu wala hapakuwa na chochote kitu.
Hawakulipa tena 300,000.
Hakuna cha 300,000 wala nini.
Walilipa shilingi, walikuwa wanalipa shilingi ngapi?
Hakuna. Kwanza hamna, sijai kulipwa mshahara mpaka nimetoka pale na nimekaa almost miezi mitatu.
Yaani umetoka, umeacha mshahara wa 50,000 ukaenda kufanya kazi ambayo hulipwi chochote.
Yes. Yeah, wanakuambia kwamba the way utakavyokuwa unauza bidhaa ndivyo utakavyokuwa unajilipa.
Unalipwa kwa commission.
Unalipwa kwa commission. Sasa ikawa ni ngumu. Lakini nikaja kuona ni ngumu. Katika kuzungusha zile bidhaa nilikutana na dada moja nilisoma naye sekondari.
Mm. Okay.
Kwa tunakaa naye kwa mwalimu.
Mm.
Of course yule dada akanishangaa sana.
Mm.
Nikamwambia da, ndo kama hivi yani maisha magumu sielewi.
Mm.
Da, akaniambia sasa inakuwaje? Nikamwambia yani kwa kweli naomba tu unisaidie.
Mm.
Nini cha kufanya? Basi akaniambia chukua namba yangu, kesho tuwasiliane, njoo sehemu fulani.
Mm.
Nikarudisha bidhaa ofisini, kesho nikampigia yule dada, nikaenda mpaka anapokaa.
Mm.
Yule dada anakuwa anaishi na wadada zake.
Okay.
Kwa hiyo sikupata taabu. Nilipofika pale wote wananitambua. Ni wananitambua, vipi? Nikamwambia safi. Vipi? Nikamwambia da, maisha magumu, sina kazi, sina nini.
Mm.
Sasa nani, muda unazidi kwenda, muda umeenda, muda umeenda, muda umeenda.
Mm.
Nikawa nakaa na wale wadada, wale wadada wanalala sehemu moja, mimi nikawa nalala pale kwenye masofa.
Wadada wapo watatu na wewe uko peke yako.
Wadada wako watatu, walikuwa wanalala kwenye hicho, ya, mimi niko peke yangu.
Uliwezaje shehe?
Da, ni changamoto kwa, unajua.
Na unajua mambo ya wadada sasa kuna muda ndani wanajiachia.
Yeah, of course, lakini
Wewe sasa uliwezaje
Mm.
huwezi, like,
kuishi nao?
Unajua ni kiza wakati mwingine maisha yanapokuwa yamefikia kiasi kama hicho, yani vitu vingine nafika sehemu naviona tu vya kawaida kabisa kabisa.
Na sio ndugu zako. Vedasto wewe, hata wewe una shida vipi?
Yani kuna namna fulani hivi maisha kama yamekushika kweli kweli, yani hivyo vitu huoni kama ni, unaona kawaida kabisa hivi.
Mjomba hajui kama wewe una shida. Yes.
yani
Kwa hiyo Abel ulikuwa haupati tabu yoyote, labda huyu
Mm.
mwanangu
amekatiza aenda kuoga.
huwezi amini sikupata feeling yoyote kipindi hicho.
Mm.
Ila sasa hivi uhakika.
Ndio maana amesema kipindi hicho.
Unaua mwenyewe.
Tuendelee.
Amesema kipindi hicho, yeah.
Umeona bana?
Mm.
Kwa hiyo ni walinipokea, walikaa na mimi kama ndugu, the way nilivyokuwa na ule dada, nilikuwa nakaa na ule dada hivyo yani. Kwa hiyo baadaye sasa alikuja askari mmoja.
Mm.
Da, sasa ikabidi atoe taarifa kwa ndugu yake Na ni baba yake hawa watoto. Kwamba kuna kijana mbona namuona anaishi mule na wale watoto.
Mm.
Yule ni nani?
Okay.
Nani wenu yule?
Huyo naye anatoa taarifa.
Ni rafiki yake na baba hao watoto ambaye yuko anaishi kwenye ule mtaa.
Ambayo baba yao ni nani?
Ambaye baba yao ni askari.
Okay, ni askari polisi.
Yes.
Okay. Na huyo anayetoa taarifa naye ni polisi.
Na yeye ni polisi. Yes.
Okay.
Akatoa taarifa kwa rafiki yake.
Kivumbi hicho.
Akatoa taarifa kwa rafiki yake.
Ndio.
Da, kuna kijana anaishi pale nini hivyo yani.
Kwa kijana munaona azengea hapa.
Sasa hey, mbona simuelewi? Umeona? Basi ikabidi, kwa nini mbona kuna kijana nasikia anaishi hapo nini? Wala dada wa kuficha. Kwamba bana ni fulani.
Mm.
Fulani ndo anaishi hapo. Kwa nini mna anasema tumempokea, hana pa kwenda, amekuja kutafuta kazi hapa mjini.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa kwa hiyo nikamwambia ndo hivyo anakaa hapo. Hebu nipeni niongee naye. Mzee ananifahamu vizuri tu.
Okay.
Kaongea naye pale. Sasa yule dada tayari ameshajifungua tayari, kumbe tulivyokuwa shuleni, sijui tulivyomaliza shule tayari yule dada amekuja akapata ujauzito.
Alikuwa na ujauzito aliupata akiwa shule au alivyomaliza?
Itakuwa kwa sababu tulivyomaliza hakukaa muda mrefu akajifungua, kana kwamba ujauzito itakuwa alishapa.
Okay. Alipata akiwa shule.
Yeah, of course.
Kwa hiyo wewe ukaonekana pale kama mume
Nikaonekana sasa pale kama mimi ndo mume, ndo muhusika ule tukio.
ndio muhusika wa hilo tukio.
Mzee akaanza kunichimba, sikuhusika nalo mimi.
Na wewe ulihusika nalo.
Mzee akaniuliza vipi, ndo wewe au kistaarabu tu, ndo wewe mkwe, nitakukataa Abeli ujue, ukija baadaye kujichanganya mbele mimi nitakukataa.
Mm. Kistaarabu. Kama ndio wewe mkwe. Alikwambia hivyo?
Yeah. Kwa hiyo afadhali uniambie.
Alikuwa anakufahamu.
Anifahamu.
Okay.
Akaniambia naomba uniambie mapema ili na mimi nitajua jinsi ya kuja kukutetea hata baadaye ukija nyumbani mambo tukamaliza. Nikamwambia mzee, unavyonifikiria sivyo.
Mm.
Yule mimi ni rafiki yangu, sijui mimba ni ya nani, simfahamu mtoto ni wa nani, kwa hiyo mimi sijui chochote. Akaniambia kwa hiyo Abeli ndo ananikataa. Nikamwambia sio naukataa, ni ukweli.
Okay.
Okay, ikaisha hivyo. Nikaongea, akaniambia basi sawa, akapotezea.
Akawa amepotezea tu story kaisha.
Basi akarudi.
Ndio ikawa imeisha kabisa, yani iliishia hapo story hiyo.
Iliishia hapo. Sijai kufuatilia mpaka leo.
Aha, okay.
Iliishia pale, na baada ya hapo akarudisha simu, akaongea na watoto wake. Watoto wake wakamwambia bana ni kivumbi. Mzee kakiwasha huko, haieleweki. Sasa cha kufanya inabidi utafute sehemu ya kwenda sasa, kwa sababu hapa tayari kumeshanuka.
Kwa ikabidi wakutoe.
Nikasema nitaenda wapi?
Mm.
Nitaenda wapi mimi? Nani mwingine naimfahamu? Wakati hapa ni nilikuwa nakaa na nyinyi yani kama vile yani ndugu zangu kabisa, kwa sababu sijui kwingine pa kwenda.
Kwa pale ilikuwa kula bure, kulala bure.
Kula bure, kulala bure, kila kitu bure.
Okay.
Of course nilipata wazo nikasema ngoja nimtafute yule rafiki yangu yule wa mwanzo.
Ambayo ulimwambia nenda nyumbani.
Yes. Sio yule. Yule sikumtafuta tena.
Okay.
Japo tulikuwa tunawasiliana tu. Nikamwambia nilipo.
Hapo tayari ulikuwa ushapata simu.
Tayari of course tayari nishapata simu.
Okay.
Basi nikawasiliana na yule, kuna yule jamaa wangu yule ambaye nilikwambia naye tumesoma shule ya msingi.
Mm.
Ikabidi nimpigie simu, akanielekeza alipo. Wale wadada wakanipa nauli. Nikaondoka pale.
Okay.
Nikaondoka pale nikaenda kwa yule jamaa. Ila kabla sijaenda kwa yule jamaa, nilikuwa nawaza maisha ni magumu sana. Kumbuka hapo siwasiliani na nyumbani. Sijaita mpigia mama yangu simu, sijui ana hali gani.
Okay.
Ushaelewa? Sijui ana hali gani. Nilitoka pale nikaenda mpaka kwa mshikaji kule alipo. Maisha ni magumu ndo kama hivyo, na yeye maisha yake na sio mazuri kivile, ila alikuwa anaishi kwa bibi yake. Kwa huko sio Arusha, ni Babati huko.
Huko kwa Arusha. Au ukatoka Arusha ukaenda Babati.
Nikatoka sasa nikahama territory, nikatoka Arusha nikaenda Babati.
Babati.
Fika Babati kule mwamba akanipokea kule yule jamaa wangu kule.
Mm.
Tukakaa naye pale, bibi yake alinipokea. Tuliishi kama ndugu, of course, lakini tuliishi kama ndugu. Kama wale wadada walivyonitreat, ndivyo pale nilivyotreatiwa. Nilipokelewa vizuri, yule bibi alinipenda, nilikaa naye. Japo sasa utofauti ni pale kwenye dini. Bibi anataka ni slim, mimi sitaki kuslim. Kwa hiyo sasa
Umesema wamekupokea vizuri na mmeishi vizuri. Wapi?
shida ikawa wapi?
Yaani
Shida ilikuwa upande wa kwenye dini.
ehe.
Bibi ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ndio. Okay.
Kwa kidogo kuna mgongano hapo.
Bibi akawa anataka
Bibi anataka mimi ni slim ili tuwe sawa, lakini ilishindikana.
ehe.
Kwa nini ilishindikana shehe?
Ilishindikana kwa sababu mimi ni Mkristo. Tayari nilishamezeshwa ile imani ya Kikristo. Kwa hiyo nisingeweza kubadilisha dini.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo of course nilikuwa nikiingia jikoni, mabibi umri umeenda. Kwa hiyo nilikuwa naingia jikoni napika. Nikimaliza utasikia Masai, ukimaliza useme bismillah. Nikasema inshallah. Nikimaliza kupika pale kabla hatujala usikia bismillah, sema inshallah.
Ila Masai.
Umeona bana? Ni tukaenda tuliishi hivyo na bibi, mwisho wa siku jamangu akaja akaondoka akaenda zake Dar es Salaam. Alivyoenda Dar nikabaki mpweke. Na mimi nikabidi nikamdanganya bibi, nikamwambia na mimi naenda Arusha mara moja afu kesho narudi. Akaniambia basi sawa, haina shida. Kumbe ndo mwendo huo.
Kwa nini hukumwaga vizuri ukamdanganya?
Nilimdanganya kwa sababu asingekubali mimi kuondoka.
Aha, okay.
Umeona? Ikabidi tu nimdanganye naenda Arusha afu narudi. Na kweli alikaa alinisubiri mpaka akampigia mwanangu. Leo mbona arudi huyu ndugu yako? Akamwambia da, ndo hivyo jamaa ameshaondoka mazima.
Okay.
Basi nilienda zangu Arusha, nilivyoenda Arusha kule nilienda kijiji kimoja huko, ni Boma Ng'ombe.
Sasa ukiwa huko Boma Ng'ombe hapa tumebakiza kama dakika 2 hivi. Natamani tuisummarize kwa ufupi kabisa safari wewe kutoka Arusha mpaka town.
Dar es Salaam. Okay, baada ya kufika pale Boma Ng'ombe nilikutana pilika pilika sana pale. Mara watu kwanza kuna ule mama ambaye nilikuwa kwake akaanza kuleta mapigo kwamba mimi natembea sijui na mama jirani pale, kwamba kuna mama alikuwa jirani pale. Ile kitu ndio ikanimaliza mudi kabisa. Nikamwambia mama, kweli mimi naweza hivi vitu? Akataka kunielewa. Yaani ni wivu wa mama, yani wale wa mama wale wawili.
Okay.
Ni wivu wao wawili ndio ilifanya mimi nikasema sitaki kuona kuna nini hapa. Kuondoka pale nikaenda, nikatoka zangu pale nikaenda Mererani. Kwenda Mererani nikaingia machimboni kuchimba chimba madini kule, nikapata magonga ile, nikaenda kusomea udereva.
Magonga ni nini?
Magonga ni zile mawe zile ambazo sio original kabisa, yani sio madini yenyewe. Kwa zile ambazo ndo nazichonga chonga zile ndo tunasema magonga.
Okay.
Nikapata pale nikaenda kusomea udereva. Kwenda kusomea udereva, of course nikamcheki bosi wa kampuni ambayo sasa hivi nafanya kazi, sitaweza kumtaja.
Okay.
Ila nikamcheki bosi wa kampuni hiyo, akani approach tu kwamba kazi ikipatikana nitakwambia. Kwa hiyo ile nimemaliza kuhitimu nani VETA. Nikaona simu ya mkubwa imeingia. Nikaona simu ya mkubwa imeingia. Simu ya mkubwa ilivyoingia kwanza sijaamini.
Okay.
Nikasema hivi kweli anaweza kunipigia simu? Kuna mwanangu nilikuwa naye afu tulikuwa tunapiga kazi ya saidi ya fundi siku hiyo.
Okay.
Nikamwambia mwanangu, umeona mzee baba ananipigia. Nikapokea, akaniambia ise fulani panda mjini. Da, sijaamini. Ndo maisha yangu ndo kama sasa hivi mpaka sasa hivi niko hapa da.
Ukatoka kanzi hapo dai.
Yes.
Bana, shukran sana kwa time yako. Time imekimbia kweli kweli. Muda hapo umetukimbia kweli kweli. Una kipi cha kumalizia cha mwisho kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi? Una kipi cha kumwambia cha kumwacha nacho? Unampa ujumbe gani mtu abaki nao aliyesikiza Flyover? Okay.
Mimi nimemsikiliza uzuri sana. Bwana, mimi pia nilikuwa nina message yangu kutokana na namna ambavyo nimemsikiliza. Maisha yetu bwana sisi yanapangwa na Mungu. Yaani kesho yako wewe anaijua Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye kutafuta siku zote usijikatie tamaa. Yes, usikate tamaa hata kama uko kwenye mazingira ya magumu. Mazingira magumu ambayo mwenyewe huelewi unachomokaje. Mungu anajua. Kwa hiyo usiogope kupambana kwa sababu unaogopa mazingira. Hapana. Pambana ukiamini kwamba utafanikiwa. Unaona mwamba ametembea mpaka Arusha, utaona magumu, ajua na pitapitaji, lakini alipenya mpaka sasa hivi yuko Dar, umeona? Na maisha yanaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo usiogope kuthubutu, yani usiogope kuthubutu. Kama unahisi kwamba kuna namna fulani naweza nikaenda sehemu fulani nikafanya jambo fulani nikafaulu, usiogope, wewe thubutu.
Sawa.
Ukishafika sehemu njia zitafunguka tu, kwa sababu anayejua kesho ni Mungu.
peke yake.
Okay, basi sawa, tuvute pumzi kidogo alafu tukija tutamaliza.
Yeah.
Bana Abel, shukrani sana kwa muda wako.
Shout out.
Karibu tena kwenye Flyover.
Thank you.
Okay.